Katika taarifa za viwanjani, jina langu ni Mwajab Shafi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kupewa pongezi na wapenzi wa mpira wa miguu na michezo kwa ujumla kufuatia kampeni yake ya Goli la Mama ambalo inaelezwa kutoa hamasa kwa wanamichezo na maendeleo ya michezo kwa ujumla. Miraji Mara Moja Ujugu na Eric Mataragio ni wadau wa michezo, wanatoa maoni yao juu ya hamasa ya Goli la Mama.
Ukitaka kujua anafanya kitu kikubwa na anafuatilia mpira kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, aliweka hii goli ya mama kwenye hizi timu kubwa. Watu anafanya siasa tu, zile siasa tu zile, kaeka Simba na Yanga siasa, kapiga kwenye ndondo. Sasa hii siasa gani? Ndondo, yani ndondo ina goli la mama. Ina maana mama anamfikia mtu yoyote, michezo yote anakwenda nayo. Na ndio maana ukitaka kuangalia kwenye hiki kipindi chake watu wa michezo wengi sana wanafanya vizuri.
Goli la Mama linaenda kutia hamasa kwenye maendeleo ya soka, na kiukweli kabisa ukiangalia hata Taifa Stars ilifuzu AFCON kwa sababu ya Goli la Mama. Kwa hiyo mimi nampa heko sana mama na endelee kuupiga mwingi.
Mama anafuatilia vijana wake mpaka mtaani. Mimi nimefurahi sana, kaenda kuweka mkono kwa Ndondo Cup, ni kitu kikubwa sana. Na ukija kuangalia kama fainali ya Ndondo Cup, ukiacha kwanza ile hamasa yenyewe ya fainali, watu wanajivunia kama mimi sasa hivi nipo uwanjani napambania dakika 90, mama ananiangalia nikiwa Ikulu. Maana yake anaweka pesa yake, na mama anapoweka pesa yake lazima ifuatilie. Je, pesa yangu nimeweka sehemu salama na vijana wangu kweli wananikumbuka? Kwa hiyo ni faraja kubwa sana kwa timu ambazo ya Soka City, umeona Azimio waenda kukutana fainali, wajue kabisa kama mama anaenda kuwacheki wakiwa Ikulu. Kwa hiyo wapambane, tunahitaji mchezo mzuri sana.
Kufuatia klabu za soka nchini kuajiri makocha wengi wa kigeni, wadau wa soka nchini wamekuwa na mtazamo tofauti juu ya nafasi ya makocha wazawa katika klabu hizo, baadhi wakiamini ukweli ni kwamba Watanzania wanatakiwa kuongeza maarifa, huku wengine wakidai ulimbukeni wa viongozi ndio unapelekea kuhangaika na makocha wa kigeni. Tafiti inaonyesha kuwa katika klabu 16 za ligi kuu makocha 10 ni wa kigeni, huku sita pekee ndio makocha wazawa.
Makocha wengi wa kizao ukiangalia kina Baresi au Mone au kina Julio bado uwezo ni mdogo sana, maana hata vilabu vyetu vingine vinaamini makocha wa kigeni kutoka Ulaya na sehemu zingine wakija hapa wanasaidia. Kwa tunaona hizi timu kubwa Simba na Yanga wakichukua makocha wageni wanafika mbali kuliko makocha wazawa. Kwa hiyo kiuwezo bado mdogo uwezo wao.
Ukichukulia mtu kama Juma Mgunda ni kocha mkubwa sana, si ndio? Hata klabu ya Simba ingepaswa kwa asilimia 90 yani imwamini afanye kazi, kwa sababu ukichukua kocha ambaye yupo sasa wa Simba na Juma Mgunda, mimi binafsi kama Jabiri namuona Juma Mgunda yuko juu zaidi kwenye kufundisha na kuweza kuenjoy soka na kuweza kucheza mpira ambao kidogo unakuwa ni mzuri, lakini viongozi wanaenda mbali, wanaenda kuchukua makocha wageni. Ni kutokana na nini? Na jinsi tulivyokuwa wengi tunapenda, kwa sababu ukiletewa kigeni utashindwa kucontrol.
Makocha kwanza waende shule, au sio? Watafasiri mifumo hii wanaokuja kufundisha. Wakija kwenye timu ndogo na wao waanze kudimandi wachezaji wanaowataka. Yaani wewe kama mimi namtaka Aziz Ki, au sio? Wewe unasema mimi Aziz Ki simtaki, namtaka nani? Uwesu, au sio? Kwa sababu Uwesu anacheza namba 10 na Aziz anacheza namba 10. Tafasiri tunataka tuzione kwa hawa makocha wa kibongo.
Naibu Waziri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA amesema serikali itaendelea kuunga mkono juhudi za kuimarisha sekta ya sanaa na michezo nchini kuanzia taasisi binafsi pamoja na zile zisizo chini ya serikali ikiwemo ya majeshi. Taarifa ya Rajab Chwaya inafafanua zaidi.
Ni miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ tangu kuanzishwa kwake mwezi Septemba mwaka 1964, iliyojenga umoja, nidhamu, utii na uhodari, ukiwa ni msingi katika kudumisha ulinzi, amani na utulivu. Pamoja na mafanikio hayo, fursa ya ushiriki kwenye michezo ni jambo linalopewa umuhimu wa kipekee katika taasisi hiyo na kupelekea mkuu wa majeshi nchini Jacob Mkunda kuanzisha mashindano ya sanaa na michezo kwa vikundi vya majeshi. Akifungua mashindano hayo, naibu waziri Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Khamis Mwinjuma akabainisha dhamira ya serikali yenye lengo la kuunga mkono juhudi za kuimarisha sekta ya michezo nchini.
Wizara inafanya mambo mengi katika kutekeleza swala hilo, na baadhi ya mambo hayo ni kuisha mfuko wa utamaduni na sanaa, Uanzishaji wa maeneo changamani ya utamaduni na sanaa, uboreshaji wa mifumo ya utawala katika sekta za utamaduni na sanaa kuanzia ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa mpaka taifa, kuimarisha utamaduni wetu kama mlivyofanya nyinyi Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Awali akimwakilisha mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, mkuu wa utumishi jeshini Meja Jenerali Michael Kaguti akabainisha dhamira ya kuanzishwa kwa mashindano ya mkuu wa majeshi.
Mkuu wa majeshi ameamua kuja na wazo hili akitaka kutoa mchango wa jeshi katika kupanua swala hili la utamaduni katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama alivyosema mwenyekiti wa mashindano haya, ni kwa mara ya kwanza tunaanza mashindano. Utamaduni umekuwepo miaka yote, ni kwa maana ya kushindana ndani ya vikundi mbalimbali vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa mara ya kwanza ni mwaka huu, na ni katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Kimataifa, Manchester City inafanyia kazi mchakato wa kumrejesha kiungo Ilkay Gundogan katika kikosi hicho kufuatia nyota huyo kuthibitisha kuondoka katika klabu ya Barcelona. Gundogan mwenye umri wa miaka 33 aliondoka Manchester City mwaka 2023 baada ya mafanikio makubwa ya kutoa tribo, lakini matatizo ya kifedha yameilazimu Barcelona kupunguza mmoja ya wachezaji wanaolipwa mshahara mkubwa ili kukamilisha usajili wa Dani Olmo. The Citizen imefanya biashara ya kumuuza Julian Alvarez kwa pauni milioni 81 na imempoteza Oscar Bobb kwa majeraha, hivyo usajili wa Gundogan ni sehemu ya mpango wa muda mfupi wa klabu hiyo. Gundogan alijiunga na Manchester City mwaka 2016 kwa ada ya pauni milioni 20, akicheza mechi 304, akifunga mabao 60, akitoa mataji 14 yakiwemo matano ya EPL, ligi ya mabingwa ya Ulaya, FA Cup, Carabao na ngao ya jamii.
Naam, asante sana Mwajab Shafi kwa taarifa hizo za viwanjani, lakini pia nikushukuru wewe mwana Klauzania ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo katika uwasilishaji wa rada siku ya leo mpaka hapa ambapo nafika tamati. Nilikuwa Asia Matona pamoja na mwenzangu mkalimani wa lugha ya alama Fausta Salakana. Tunasema asante na tunakutakia usiku mwema.